Kitu cha kwanza, Nilisikia yuko hapa.
Ah, ameniambia amerudi kwa sababu ya dharura.
Alienda sijui
Alikuwa Tanzania.
atarudi nikose kujua mimi kusema tu kweli. Ah? Ndio alisema anaenda sijui muda wa wiki moja, sijui wiki mbili, kitu kaa hiyo.
Sijui labda hii dharura.
Wiki imeisha tangu aende bado hajarudi. Wewe unamjua kwanza Ezem?
Ameniambia, amenihakikishia ni Ezem.
Ah.
Eh.
Kutembea ametoka kama anatembea polepole. Sura yake inakaa aje sura? Unaona sura?
Ah,
Eh?
sikuona sura. Hakuniruhusu nione sura yake.
Ah.
Eh. Na mimi nikaelewa labda hayo ndio masharti yake.
Ehe. Ezemu mgani huyu sasa? Ezemu.
Eh.
Alafu ana maneno mengi sana, anakaa yani aje mpole, kierere, aongei mingi.
Anakaa mtulivu tu. Hana mambo mengi.
Alikuwa na chikiri chikiri chikiri, hii cha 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 hiyo.
Hapana, ameniambia alikuja. Hapana, aliniambia amekuja dharura, sasa hakuzibeba.
Ai.
Nilimuuliza kwa nini hana.
Ana cha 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 cha.
Eh, alikuwa hana.
Haya, ana hata nyoka alikuwa nayo.
Hapana.
Ai. Hana hata nyoka.
Hapana, hana.
Haya, fimbo alikuwa nayo.
Hapana.
Ai. Hana hata fimbo.
Ah ah.
Sema mgani yuko Ezemu? Kwani Ezemu wako wawili hapa ama ni Ezemu? Ezemu.
Eh, Ezemu.
Jumike.
Nimemuona leo mimi.
Ai. Ezemu.
Nimekutana na yeye na mambo yamekuwa sawa.
Mimi Ezemu najua ni mmoja ni wa Kiherehere, lakini huyu ndio iko 50-50, ni sawa tu, acha niamini hivyo, lakini najua ai, lakini sawa tu.
Hata alikujua wakati ulianza kufika.
Sawa, anyway, otherwise ni sawa tu kama ni Ezemu amekuja, lakini hapo niko na tu question mark, question mark, question mark kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Turudi kibiashara, sawa?
Mm.
Chana na Ezemu tumalize biashara, alafu tuingie mambo ingine yetu mimi na wewe kidogo, sawa?
Mhm.
Sasa umefikia wapi kazi yako wewe kwanza?
Kazi iko sawa kabisa. Kazi iko sawa kabisa.
Huko msitu iko sawa?
Eh.
Huku natembea tembea iko sawa?
Ah, ah, sijatembea kila sehemu. Lakini kazi yangu mimi iko sawa, iko shwari kabisa.
Huyu msitu wewe umezoea iko sawa kwako? Ndio?
Iko sawa.
Basi hujapatana, acha tu kusema iko sawa, hujapatana na manyoka nini?
Kwa zile siku chache nimekuwa hapa,
Unakutananga na vitu, Wewe umekutana na nyoka kwa kubwa.
nikikutana nao nitawakabidhi.
Ama fanya hivi.
Bishifuna aliniambia nitapewa nguvu. Bishifuna aliniahidi ati nitapewa nguvu za kukabiliana na hayo mambo yote. Nitatoa kafara alafu nipewe eh.
Si sio nguvu unapewa. Sijui inaitangwa ni kutaka, sijui ni kukataswa ama kutakaswa, hiyo kuwekewa tu wakfu hiyo.
Ah, we naye kutakaswa.
Hiyo kukataswa, hiyo kukataswa.
Oh, kutakaswa.
Kukataswa.
Kutakaswa.
Hiyo sasa.
Rudia, rudia, rudia.
Na wewe ulijua aje na hujai kuwa mganga, hujai kuwa nini? Ama hii mambo ulianza kitambo?
Hapana, naelewa haya mambo, naelewa haya mambo. Najua katika dini, kuna huo utakaso.
Ulielewa na wapi? Wewe ulijulia hiyo kukataswa wapi?
Kutakaswa, mrefu we naye.
Hiyo
Kutakaswa, rudia.
kukataswa hiyo sasa ulijulia wapi? Hiyo yenye unasema kukataswa.
We hata hujui kenye unaongea.
Boss, karibu. Boss.
Niliwaambianga saa ile mmefanya kazi vitu zingine mnaficha. Lazima mimi mwenyewe nikuje nifiche hiyo nguo.
Sasa hatukuwa tumeona hiyo kama iko hapo boss yetu.
Okay.
Karibu, karibu boss.
Pole boss. Karibu boss.
Tulikuwa tuna huyu tukiongea tu mambo na kazi na kazi hapa tuko serious.
Mmekuwa na huyu mkiongea mambo ya kazi na kazi hapa. Ni nini mnajaribu kujadiliana? Kwa sinasikia matamshi zingine zenye hazifai kusemwa hapa mahali.
Nilikuwa na ndiye alikuwa anasema huyu
Pole boss.
We mwanamke, umekuja sana na umekuja na kierere. Hii siku mbili nimekurembesha, nimekushukisha nywele, unaanza kupanga, sijui mnapanga.
sana, si ndio namwambia ndio. Wewe mkuwa mpole.
Ni nini unapanga na huyu?
Pole bosi.
Ni nini mnapanga?
Ila nilikuwa namwambia ya kwamba nimekutana na Ezemu.
Ezemu.
Nimekutana na Ezemu.
Ndio mimi nilikuwa na
Mrefu, unaelewa ile kitu mwanamke anasema?
Si hata umemwona akitoka mrefu?
mimi kusema kweli boss,
Wacha niwaulize, wacha niwaulize. Hiyo ndio kitu imefanya unipigie simu nifike hapa.
Ndio bosi. Ndio bosi.
kusema kweli mimi mkubwa, wakati nimefika hapa Ezemu, sawa tuseme nimemuona Ezemu.
We funga
Ezemu.
Umemuona?
mdomo, sijakuongelesha. Sijakuongelesha. Ebu niambie we mama, wacha nikuulize swali. Ni swali nataka kukuuliza.
Juzi ndio umeingia kwa hii group, hata hujajua kona za hii msitu zinakaa aje, haujui ni vitu aina gani zinaishi huku ndani. Unaanza kunirukarukia kama nyani. Unajua SMO. Okay, unajua SMO. Hebu niambie anakaa aje na anaongea aje. Nataka ufanye kila kitu venye SMO anafanya. Nataka kwanza uniambie anakaa aje na ako na height gani, mwili yake iko aje, na akiingia anafanya kitu kama gani.
Sura. Eh.
Bosi, yule Zemu ambaye nimekutana naye leo hakukuwa mrefu sana.
Ah, ongea na bosi, usiniambie mimi sasa, ongea na bosi.
Sawa.
Eh.
Hakukuwa
Wewe haja yako ni kukula.
Ni mapera tu huko kwa msitu msitu, matunda matunda. Haya, ongea na bosi, usiambie mimi.
Aya, endelea na kusikiza, harakisha kwa maana unanichelewesha, niko na shughuli mingi sana.
Pole bosi. Yule Zemo nilikutana naye kwanza hakuniruhusu nione sura yake, alikuwa ameifunika.
Ezemo huwa anafunika sura. Mwenye alikuleta kazi akikuambia tuko paka na mkanga anaitwa Ezemo. Alikuambia Ezemo huwa anafunika sura.
Ah, hilo hakuniambia bosi, samahani.
Basi we umejuaje huyo ni Ezemo na amefunika sura?
Yeah.
Ameniambia na akanihakikishia kwamba yeye ni Ezemo.
We unajua Ezemo?
Hapana, yeye ndiye mwenyewe ndiye amenihakikishia.
Aa, nijibu swali, sitaki story.
Pole bosi.
Unamjua swali jibu.
Nataka useme yes ama hapana ama namjua.
Hapana bosi. Hapana bosi.
Sasa ukianza kuniambia nimekutana na Ezemo hakukuwa mrefu, aliingia na design gani?
Ah, wakati nilifika akafanya prrrr, alafu akaniambia nakuona mrembo. Eh, alafu akaniambia nigeuke nimpe mgongo.
Alafu
Alafu akaniambia nicheze kufurahisha mizimu. Mimi nikacheza vizuri, nikacheza vizuri, nikafurahisha mizimu.
Na huyo Ezemo alitoka wapi?
Hata sijui ametokea na wapi. Mimi nilifika hapa nikamwona,
Unajua
Umempata ama yeye ndiye
nimempata,
mrefu,
amekupata?
nimemkuta.
nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. Huyu mwanamke I think anijui, anasikia tu bosi bosi bosi, lakini hujui unafanyia bosi aina gani. We mwenyewe unaniambia Ezemo amekuja amefunika uso, amekuambia ukeuke. Ulikuwa unakeuka angalie matako, ama ulikuwa unakeuka afanye aje, ama mlikuwa na mpango gani na Ezemo?
Eh, ama nini? Hii matako yako ndio ilikuwa inaangaliwa.
Hapana, ameniambia mizimu haipendi ikionwa
Okay, tuache na hapo, tuache na hapo, tuache na hapo.
Akakwambia geuka. Na wewe pia ukageuka.
Huyo Ezemo venye amekuambia ukeuke ukatanzi, hizo vitu zote umemfanyia. Main what yenye alikuwa amekuja nayo, alikuwa amekuja anakuja kukutibu, alikuwa anakukuja anakuja kukufanya nini, ama mlikuwa na mpango gani na Ezemo?
Ni nini? Gani?
Kwa maana Ezemo akikuja akiwazili kwa hii msitu, mi Mama Shifuna mi mwenyewe anajua Ezemo ako wapi.
Kwa wapi?
Ameniambia alikuja
Hata hawa wanajua vizuri sana, eh?
Eh. Hayuko?
Ezemo akifika hapa, Mama Shifuna ako around.
Eh. Hivyo ndo tunajuana.
Na Ezemo akifika hapa kuna kitu amekuja kufanya, si mtu wa kukuja tu kutembea kwa msitu hivyo ovyo ovyo, hapana.
Hivi hivi tu.
Hebu jaribu niambie Ezemo alikuwa anataka aje? Haya, huyo Ezemo wako.
alisema kilichosababisha akuje haraka kwa ghafla hivyo bila hata vifaa vya uganga ni kwa sababu kulikuwa na dharura. Ameona dharura.
Sasa wewe ndio Ezemo alikuwa anataka kuongeleshe, kuna dharura.
Imagine
Wewe sasa mfanyakazi mgeni, eh?
wewe bila huyu sasa. Mimi mwenyewe sijui, bosi hajui.
Huyo ni Ezemo kutoka wapi na amekuja akitoka wapi na amekuja akitaka nini?
Eh?
Unajua mrefu, huyu mwanamke bosi ndiye alimleta, na nia ya huyu mwanamke na bosi sijaelewa haswa,
Huyu inafaa huyu boss.
Hapana bosi, sina nia mbaya kabisa, sina nia mbaya.
sijajua kabisa. Kwa maana Ezemo nilikuambia lazima utibiwe, na mimi mwenyewe kama Mama Shifuna sijawahi kukuita nikulete kwa Ezemo nikuambie ndio huyu Ezemo akufanyie uganga ndio uendelee na kazi.
Na si umuingize. Utibiwe. Eh. Ile yenye nilikuwa nakwambia kukataswa sasa, kukataswa.
Kutakaswa.
Hiyo sasa kukataswa inafaa mkataswe yeye.
Okay, sasa acha nikuulize, Ezemo alikuwa anataka nini?
Ndio bosi. By the way, huu funguo
Kifungu gani? Hii kifungu yangu yenye nimefungia watoto, mahali watoto wako.
Ndio sema alikuwa anataka ufungue.
Ezemo alikuwa amekutuma wewe umupe kifungu, ukitoa wapi?
Nimemwambia ya kwamba mimi sina huo ufunguo, lakini nikajua wewe ndio unao.
Sasa amekutuma hii kifungu.
Boss. Eh? Boss unaona hapo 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 unaona huyu sema huyu eh?
Mrefu mrefu, Nataka tufanye hii kazi tukiwa serious, na ningetaka sana ikiwezekana tupatane na boss, kwa maana huyu mwanamke
Ezemo ni mtu wa network boss. Ange. Ama wewe uko na wewe
ile miaka yote tumefanya na nyinyi kazi, mjawahi tumwa kifungu.
eh? Eh. Kifunguu na Ezemo. How comes Ezemo anatumana ati anataka kifunguu?
We mama,
Mm.
Eh.
ni kama sisikii vizuri.
Mm.
Wacha kusonga kando, sijui unasonga wapi leo. Sitaki kukuza mtu, hata mrefu angekuambia huyu ni jambazi.
Si ndio?
Mi si mtu mzuri sana, na venye sasa umeanza kunikanyaka, naona unataka kunikanyaka mpaka nyuma ya nyashi, na sitaki kukanyakwa.
Hapana boss. Hapana bosi, hapana bosi. Hiyo sio nia
Ama
Umekuja kutupanga,
yangu.
nifanyie ile
Hapana bosi.
eh?
kitu boss.
Hapana bosi, hapana bosi.
Ezemo amekutuma hii kifunguo,
Ndio bosi.
na hii kifunguo mimi mwenyewe ndio huwa naenda kwa ile room natoa watoto napeana kwa Ezemo, na Ezemo mwenye anajua for now hayuko huku.
Yes. Exactly. Yes. Hayuko huku. Hata mimi najua hivyo boss.
Ezemo mwenye tunajua, mwenye tunafanyia kazi na yeye pamoja na mizimu ako TZ saa hii kwa kufanya sacrifice upande wa TZ.
Lakini bosi,
Hii yetu ya hapa lazima tuambiwe na mizimu na tupate ruhusa kutoka kwa mfalme.
ni mimi pia hapo kwa Ezemo niko 50-50 kwa sababu najua niko huku 50 na niko kwako tena nusu. Kwa sababu wakati nilitoka huko
Wacha kuniambia uko kwangu nusu, sawa? Wacha kuniambia uko kwangu nusu. We mwenyewe unajua Ezemo mwenye tunajua ni mmoja, unanielewa?
ndio hiyo ndio nakwambia ndio niko upande wako sawa.
Na hata tukiachana na Ezemo aliwacha kama ametuambia anaenda wapi Tanzania.
Eh, hata mi najua hivyo, lakini wakati nimetoka huko nikikuja yenyewe nimepata exact tu venye Ezemo anakuanga nini kila kitu, unaona.
Mhm.
Lakini wakati nimefika namsalimia Ezemo, namsalimia tena Ezemo ile nini, sione akiji hapa anashika hivi, hata si kuona sura, anatembea akie.
Haya, nawe ukikuja kupata Ezemo hapa, ulikuwa unatafuta nini huku? Ulikuwa umekuja kufanya nini?
Si madam, tunajua security pilika hapa nini, lazima tuangalie.
Okay, security yako najua, najua wewe ndio unalinda hizi mizimu na wewe ndio unalinda hii mzimu.
We kazi, si ulinipea kazi, lazima nifanye kazi yangu. Si ndio? Si yes.
Sasa ile kitu mwanamke ananishinda kuelewa, mama, ulikuja kufanya kazi ama ulikuja kushughulika na wakubwa wangu?
Nilikuja kufanya kazi bosi. Pole bosi, siku mi nilijua kwamba huyo Nezem.
Uko na nguvu gani na uko na uwezo gani?
Sina bosi. Sina bosi.
Ukuja uongee na Ezemo hapa, huyo Ezemo unaita, na akutume hii kifunguo. Na nilikuambia ukifanya kazi kangu ukijua mizimu zinatazama kila kona. Once ushaingizwa kwa mizimu zinatembeanga pamoja na wewe. Na si yani sijui nitakwambia aje, kwa maana nimetumwa huku.
Mm.
Mimi hata nilikuwa nakuja niulize mrefu, nani huyu mizimu zinaona ako huku na anaongelesha huyu mgeni.
Mm.
Hayo yote unaniambia ishajulikana. Nikifika hapa nilikuwa najua kila kitu.
Pole bosi.
Sasa ile kitu mimi nataka tuelewane na wewe mrefu,
Mm.
nafikiria wewe ndio mkubwa wa hii msitu.
Kabisa kabisa, unasikia wewe?
Huyu boss mwenye alileta huyu mwanamke, tunataka tujue nia yake ilikuwa gani, kwa maana zile miaka tumefanyia mizimu hatujawahi itishwa kifungu na mtu mgeni.
Eh. Hatujaitisha kifunguu eh?
Bosi, sina nia mbaya yoyote.
Mimi nimekaa hapa miaka yote, nimefanya kazi nzuri
Sina nia mbaya. Ni vile mi nilikuwa simjui Ezemo.
Chunga sana, kwa maana Ezemo akitoka Tanzania ajue, my friend, utakuwa nyoka, utakeuzwa nyoka, na usitake kuishi maisha ya nyoka.
eh? Ajue kama si huyo kama si Ezemo huyo. Ni nini unataka kutoroka wewe? Ni nini?
Rudi hapa
Yes, Malkia, karibu sana. Karibu Malkia.
Karibu mali.
Malikia, karibu.
Mama Shifuna,
Huyo anaitwa Malkia.
Na Malikia,
hakuna kitu na ambacho mmekifanya. Juzi tu nimekuambia ya kwamba dada Sara ameungana naye mfanyikazi wako mmoja, na wanaendelea kupanga jinsi na ambavyo ataharibu kazi zetu, na nimekutuma vizuri sana, nikakwambia umwangamize huyo mfanyikazi pamoja na dada Sara. Mmefanya nini?
Malikia, nilituma vijana zangu wakaniambia wamekosa huyo mfanyakazi wetu na wamekosa dada Sara. Kwa sasa hivi hatujui wako upande gani.
Hamfai kuwa mnamkosa huyo kijana, ako humu humu msituni, anaendelea kuharibu mipango yenyu, na mnafaa mumfahamishe huyu mwanamke anafaa mfahamu huyo kijana vizuri sana.
Kwa kuwa naona watamtumia kutoa siri zetu. Kama itawezekana, basi usikuwa unamweka kwenye mipango yetu. Mkitengeneza makutano yenyu, asikuwemo ndani, kwa kuwa watamtumia yeye.
Malkia, tumesikia.
Ndio Malkia.
Nimeletwa hapa na jambo nyingine. Kwa nini mnamtaja mzee wa mababu?
Malkia, huyu mama ndiye ananielezea. Mi nimefika hapa akaona hii kifunguu yenye tumefungia watoto. Sasa kuendelea kuongea, ananiambia hata hii kifunguu ndiye alikuwa ametumwa na mzee wa mababu aende akafungulia wale watoto amletee wafanyiwe sacrifice.
Mama Shifuna, tangu lini mzee wa mababu akataka funguo?
Naam Malkia.
Hata mimi ndo nilikuwa nashindwa.
Tangu lini mzee wa mababu akaenda kuwaona watoto?
Hata mimi nilikuwa nashindwa kitu. Ndio nimemuona akiwa na nguo kama hii yako hii Malkia. Ile sasa kidogo namsalimia Ezemo, hata ashtuki, hafanyi nini, hana zile chakala chakala, hana nyoka, hana rungu. Akatoka tu sikuona sura, sikujua ni nani.
Acha niwafahamishe Mama Shifuna,
Naam Malkia.
mko na vita kali sana. Dada Sara ameanza vita kali sana kati yetu, na anamtumia huyo mfanyikazi wako. Huyu mwanamke huyu ako na tamaa, tamaa ya kuongezwa nguvu.
Malkia.
Pole Malkia.
Una tamaa ya kuongezwa nguvu.
Kuwa mpole wewe, hii msitu kuwa mpole. Sisi wenyewe unaona hatujaongezewa zile nguvu za zenye unataka hizo. Enda polepole, sawa? Huku tulia upangwe, eh? Si hatukuja na ukuja na mbio siku mbili tatu hapa ushaanza kujifanya fanya unajua msitu.
Sawa.
Utafanyiwa ile kitu na nichunga. Malkia, mi hao dada Sara na huyo jamaa mi nitawatafuta niwamalize, lakini na wewe uniahidi.
Nyamaza, kwa kuwa kuna kazi na ambayo unaifanya.
Pole.
Ni kuzungumza ndio na unazungumza. Nisikize mwanamke, ukitaka nguvu ni sisi na ambayo tutakupa nguvu.
Ndio Malkia. Ndio Malkia.
Hiyo ukitufanyia kazi.
Ndio Malkia.
Hiyo njia na ambayo umeanza kuenda nayo kwa sababu ya nguvu, utapotea.
Pole Malkia, sitarudia tena.
Mama Shifuna,
Naam Malkia.
Dada Sara, mtafute Dada Sara, mwangamize Dada Sara.
Ndio Malkia. Nimesikia Malkia.
Mama Shifuna, nimekupa onyo ya mwisho, mwangamize Dada Sara pamoja na huyo mfanyikazi wako.
Naam Malkia. Ndio Malkia. Ndio Malkia.
Malkia, alafu ameenda tena.
Mama.
Pole, pole boss.
Mama.
Pole boss.
Wacha nikwambie kitu moja. Wacha kunipigia makoti.
Ndio boss.
Mwenye ungepigia makoti ni yule ametoka.
Nasikianga tu boss boss.
Unanielewa?
Ndio boss.
Mimi sipendi nini? Sipendi nini? Ulikuja kazi ama ulikuja nini?
Nilikuja kazi boss. Pole boss. Pole boss. Sitarudia tena.
Mrefu. Niko na mission nataka kuenda. Wacha nipange watu pale. Malizana na huyu mwanamke muelewane.
Sawa. Sawa, asante boss. Shukrani. Simama, amka. Unaona hapa venye mambo inakuwa.
Atanisamehe.
Hapa ni mimi tu naweza kukusaidia peke yangu, sawa?
Atanisamehe.
Iko saa imeisha, mimi nitaongea, nitakutetea huko, nitakusaidia, sawa? Na wewe sasa, sawa, nitakusaidia, nitakutetea, alafu na wewe utajua vile utafanya, sawa?
Asante.
Sasa tuende hivi, tupangane hiyo mambo, nitajua vile utafanya, sawa? Alafu sasa na wewe tuende.